Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye michezo Tanzania, na ripoti ya leo inatoka ndani ya Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa inaonekana mambo si shwari ndani ya wekundu wa Msimbazi kutokana na mwenendo wa klabu hiyo, ambapo hivi sasa baadhi ya wanachama wamekuwa wakiwashinikiza viongozi waweze kuachia ngazi mara baada ya kuwa wamepigwa tano na Young Africans. Sasa maoni ni mengi kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shafii Dauda binafsi anaamini kwamba Simba Sports kwa hivi sasa wanahitaji utulivu wa kutosha kweli kweli katika kufanya maamuzi ndani ya klabu hiyo ili tu kuhakikisha kwamba wasije wakatibua moto zaidi kwa kudhania kwamba wanatibu. Kwanza kabisa amelaani vikali wale mashabiki ambao wanamtaka kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu aweze kuachia ngazi kwa kile anachoamini ni kwamba yule ni kiongozi aliyechaguliwa na wanachama. Kwa hiyo ni vyema kusubiri muda wake ukapita, ndipo hapo wataangalia namna wanavyofanya, kwa sababu kama alichaguliwa na wanachama ni vyema kumpa muda aweze kufanya ambayo aliwaahidi, ili tu Simba Sports waweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Lakini vile vile wana Simba wanatakiwa kutambua kwamba kama kuna nyakati nzuri walipitia, basi hata nyakati mbaya zinapokuja basi wakubali kuzipitia kuliko na kuendelea kuleta mpasuko ndani ya klabu ya Simba Sports, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza lisiwe na afya ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na nikwambie tu kwamba wakati migogoro ikiendelea ndani ya Simba, mechi inayofuata ni ya CAF Champions League. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanahitaji umakini kweli kweli ili wasije wakajikuta wameharibu mambo na kupoteza mwelekeo wa Simba Sports, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye ligi wamepoteza mechi moja tu dhidi ya Young Africans. Maana yake ni kwamba bado wana nafasi ya kupambania ubingwa ipo wazi, lakini kama wataendelea na migogoro iliyopo inaweza kuwaletea shida kwa hapo baadaye. Wewe mtazamaji unazungumziaje swala hili? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma.